Nafikiri jana wote tumemaliza ule mjadala, na hiyo waandishi wa habari iwe taarifa rasmi. Jamani, acheni kumfananisha Djigui Diarra na hawa kina Kobisi hao, tafadhali. Goalkeeper hawezi kuwa na mashavu namna ile, goalkeeper kibonge, tafadhali. Djigui Diarra ni class nyingine. Msifanye watu wafukuzwe kwenye timu zao kwa kumfananisha Diarra na hao makipa, tafadhali, tafadhali sana. Kipa futi 2 bonge, unadakaje? Tafadhali, yani naomba hii tuiweke sawa. Djigui Diarra alitakiwa apewe tuzo za goalkeeper bora misimu yote aliyocheza hapa yote, na msimu huu pia tuzo yake goalkeeper iandaliwe. Kama watafanya zile sheria tuzo apewe mbili mfululizo, to save budget, mbili yote apewe Djigui Diarra aende best. Sisi kwenye nyakati hizi ngumu hapa katuokolea pointi hapa, katugea pointi ambazo kimpira unasema zile pointi mbili ambazo Yanga amepata kwenye sare amezileta Djigui Diarra. Ilikuwa toke bila pointi. Yaani contribution ya Diarra imeonekana 100%. Hizi pointi mbili za sare hizi goalkeeper kafanya kazi yake. Ndugu zangu, ni klasi ya juu, ni klasi ya mbali. Kwa hiyo narudia tena, acheni kumfananisha Djigui Diarra na kina Kobisi. Tafadhali, mtafanya watu wachaniwe mikataba kwa kutengeneza daraja la Djigui Diarra. Ni different level. Mmoja yuko hapa, mmoja yuko huku, tofauti. Kwa hiyo ni muhimu pia ili mkaanza kuliandika kutokea leo kwamba Diarra asifananishwe na Kobisi. Na hii msiache. Diarra asifananishwe na Kobisi. Hebu rudieni, Diarra asifananishwe. Mmegoma?
Kama kuna milio wanasema Diarra ni mwanachama wa Yanga. Vitu anavyofanya.
Wachezaji wote wa Yanga ni wanachama wetu wote. Ndio maana nakwambia baada ya kuwa na shida ya eneo la ushambuliaji, kesho Msheli na Masalanga wana train juu pale. Kila mmoja ana hamu ya kuisaidia hii timu. Kila mtu ana hamu ya kuisaidia hii timu. Wote. Sisi tunasajili player, tunafanya scouting nzuri. Na tukigundua kama wewe kidogo leweki tunakuacha. Sasa kuna bwana mdogo mmoja hapa. Kwa kwetu cross ya pigi. Alivyoondoka jitutumua, yani jitutumua, ushakuwa mfahamu. Tatu kibao. Agundua huyu kafika alipokuwa anapataka huyu. Sisi wote ni wapambanaji, ukivaa jezi ya Yanga wote ni wapambanaji, sio Diarra tu, wote. Wewe angalia ndugu zangu, nifanyeni hesabu ule Maxi Mpia Nzengeli msimu huu kacheza dakika ngapi? Back to back na mwanaume anazima. Duke Abuya back to back kila mechi na anazima. Watu wanapambania timu. Na ndio tofauti ya Yanga hiyo na timu nyingine. Sisi wachezaji wetu wote ni wapambania timu. Huwezi kupewa nafasi kucheza Yanga, mamilioni ya mashabiki yanakutazama alafu ukacheza kawaida. Haipo hiyo. Lazima quality ipande. Kwa bwana, niwaalike wana Yanga, mechi hii sio ya kwetu, ni mechi ya Mtibwa. Naona wamekimbia wenyewe kufanya promotion, jukumu nimelibeba mimi. Tuje kwa wingi kesho Jamhuri. Tuje kwa wingi kesho Jamhuri, tuisapoti timu yetu ipate matokeo mazuri. Tuende kwenye mapumziko haya tukiwa kileleni pale, tujipange.